Tofauti kati ya sipangwangwi na sipangwingwi.
Mi kwa nyumba yangu sipangwangwi. Juu bibi akijaribu kunipangwangwa, mi sipangwingwi.
Na supangwingwi. Hiyo kitu ni ngumu. Samahani.
Asante sana mtazamaji, jina langu ni Jackton Otieno, hii ni Kudoyi TV. Mtazamaji, kumbuka kwamba Kudoyi TV ni habari za kuaminika kila wakati, kila mahali. Mtazamaji, nimo vichochoroni vya jiji la Nairobi kuuliza swali rahisi. Swali lenyewe ni tofauti kati ya sipangwangwi na sipangwingwi. Wacha nipate tu mkazi wa Nairobi atuelezee tofauti kati ya sipangwangwi na sipangwingwi. Vipi bro?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Slasher.
Hebu tuambie tofauti kati ya sipangwangwi na sipangwingwi.
Sipangangwi na sipangwingwi. Sipangwingwi ni wengi. Sipangangwi ni peke yako. Lakini sasa ukitoa si weke tu itakuwa tupangwingwi na tunapangangwa. Sasa ni kupangwa na upangwi.
Sasa hebu tunga sentensi kwa kutumia neno sipangwangwi na sipangwingwi hayo maneno mawili yakuwe kwa sentensi moja.
Mi kwa nyumba yangu sipangwangwi. Juu bibi akijaribu kunipangwangwa, mi sipangwingwi.
Wacha nipate kuzungumza na ni aje bro?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa Johnny Boro.
Hebu tuambie tofauti kati ya sipangwangwi na sipangwingwi.
Hapa hakuna difference hata kidogo. Unajua sababu ni nini? Ni venye wanagesha vile stahili venye inastahili kwa mstari. Wasikanisha iko hivyo sasa.
Na mbona basi watu wanasema sipangwangwi na sipangwingwi?
Utapangwa kivipi? Wewe ni gunia. Wewe sipangwa ujue si gunia.
Basi hebu tunga sentensi kwa kutumia neno sipangwangwi.
Mimi sipangwangwi na wale wengine wewe unasipangiwa. Wasikanisha iko hivyo.
Na ukitunga sentensi kwa kutumia neno sipangwingwi?
Sipangwingwi mimi.
Sipangwingwi. Sitapangwa na mtu ati ukuja uniambie leo uza mboga, kesho uza nini, fanya hii. Sipangwingwi. Sipangwingwi. Hiyo ndio haieleweki hata sioni kabisa.
Basi wewe basi hebu tunga sentensi kwa kutumia maneno hayo mawili, sipangwangwi na sipangwingwi.
Okay, sipangwingwi ni ile. Ni ile kama leo nimeamua nikuja nifungue kazi. Kuna mtu angeniambia daktari lazima ufungue kazi leo. Na juu sipangwingwi sitafungua kwa mapenzi yangu na kwa moyo wangu. Lakini sipangangwi, hiyo ni pangangwi. Sipangangwi. Hiyo ndio hiyo.
Bado, tunauliza swali rahisi, swali rahisi kama mboga kabisa. Tunauliza tofauti kati ya sipangwangwi na sipangwingwi. Tofauti kwa wapi?
Eti supangwingwi na
Sipangwangwi na sipangwingwi.
Oh, sipangangwi na supangwingwi.
Na sipangwingwi. Yeah.
Hiyo swali ni ngumu.
Hebu jaribu tu.
Sipangangwi. Sipangangwi ni kama tofauti.
Tofauti tu.
Hiyo kitu ni ngumu. Sipangangwi. Yaani kupangwa ni kama arrangement. Something arrangement. Na supangwingwi. Hiyo kitu ni ngumu. Samahani. Hiyo kitu ni ngumu.
Sipangwangwi na sipangwingwi tofauti kwa wapi?
Kuna kupangwa na kutojipanga. So kuna matamshi unaweza tengeneza ikue, kuna venye unaweza panga kitu ingiane, kama ni deal umefanya ikue mzuri ama ikue mbaya.
Kwa hivyo ukifanya dili iingiane, hiyo ndio kupangwangwa ama ndio kupangwingwi?
Kupangwa na kutopangwa. So kitu lazima iendelee na mwelekeo venye iko.
Kwa hivyo pangwangwa na pangwingwi iko wapi tofauti?
Kupangwa, kupangwangwa na kupangwingi, hiyo kuna venye umepanga na venye hujapanga. Hiyo ndio.
Asante sana mtazamaji. Leo tunajifunza tu Kiswahili mitaani mwa jiji la Nairobi, na swali ambalo tunauliza mtazamaji ni rahisi sana, tofauti kati ya pangwangwi na pangwingwi. Bado naendelea tu kupata maoni ya wafanyabiashara hapa maeneo ya Kayole Junction. Wacha nipate kuzungumza na mama mmoja. Mama vipi?
Oh, mama.
Mtazamaji, hawa hawako tayari kuzungumza nasi, lakini bado tunatembea tembea tu na mpiga picha wangu nipate tofauti kati ya maneno hayo mawili. Ndugu, vipi? Huyu amejitoa, nigotee tu basi, salamu tu. Huyu amejitoa mapema. Mtazamaji, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Kayole Junction, tofauti kati ya Sipangwingwi na Sipangwangwi. Tofauti ipo wapi? Nikiripotia Kudoyi TV kutoka jiji la Nairobi, jina langu ni Jackton Otieno. Hii ni Kudoyi TV, habari za kuaminika kila wakati, kila mahali.